Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na darasa Kitabu Risalatu-l Mu'aawana. Leo siku ya Jumatano yenye kuwafiki sawa sawa na tarehe 2 au nini Septemba, muwafaka na Muharram mwezi 12 leo 12 jamani, sawa? Muharram mwezi 12 nafikiri, kama tukosee tutafanya tasihi kesho basi. 12 mwezi 12 Muharram mwezi 12 Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lamu anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafwa wal intifa wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bihima amin. Ukurasa wa 42 Faslun, hapo juu hapo. Faslun wa alayka bilhubbi fillah. Hii ni faslu. Anasemaje? Wa alayka bilhubbi fillah, jilazimishe kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa alaika, jilazimishe, bilhubbi, kupenda, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hatasira subhanahu, mpaka awe Mwenyezi Mungu subhanahu, kutakatana maeni kwake, awe ni ahaba ilaika, ndio anayependeza zaidi kwako wewe. Awe ahaba ilaika, ni mwenye kupendeza zaidi kwako wewe, mima siwahu, kulicho kisichokuwa Mungu. Wa alaika bilhubbi fillah, jilazimishe kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata yasira subhanahu, mpaka awe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, umeelewa, awe ni ahabu ilaika, ni mwenye kupendeza zaidi Mwenyezi Mungu kwako, mimma siwahu, kulicho kisichokuwa Mungu. Wa alaika bilhubbi fillah, jilazimishe kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata yasira subhanahu, mpaka awe Mwenyezi Mungu subhanahu ahabu ilaika, anapendeza zaidi kwako Mwenyezi Mungu, mimma siwahu, kuliko kisichokuwa Mungu. Ahabu irufaishe Sawa. Bal hata la asiru laka mahbub, mpaka asiwe wewe ni mahabub. Hata la asiru laka, mpaka iwe hakuna kwako wewe mahabub, mwenye kupendwa, ila iyahu, unachokipenda wewe, ila iyahu, isipokuwa ni Mungu. Hata la yasir, bal hata la yasir, mpaka isiwe, isijifanye laka kwa wewe mahabubun, una mpenzi, ila iyahu, asiyekuwa Mungu. Wa sababu wujudul hubbi min jihati almahbub, na sababu wujudul hubbi, kupatikana hayo mapenzi, min jihati almahbub, kutoka kwa upande wa mwenye kupendwa. Sawa. Wa sababu wujudul hubbi, sababu ya kupatikana hayo mapenzi, umeelewa, min jihati almahbubi, mapenzi yale yameanza kwa huyo mpenzi apendwaye. Wewe ukishampenda Mungu ndio mapenzi yatapatikana, ndio maana yake, umeelewa. Ima wujudu kamali fihi, ima kupatikana ukamilifu wa hayo mapenzi, sawa, au husulu nawalihi minhu, au kupatikana kuyapatao mapenzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sawa. Ima wujudu kamali fihi, ima kupatikana ukamilifu wa hayo mapenzi kwa Mungu, au husulu nawali fihi minhu, au kupatikana, maelezo vizuri, nawali kuyapata, minhu, au mapenzi kutoka kwa Mungu, sawa. Fa in kunta mimman tuhibbu, ikiwa wewe mimman ni katika ambao yuhibbu, anapenda, li ajli alkamal, kwa ajili ya ukamilifu, falkamalu waljamalu waljalalu lillahi wahda, basi jua ukamilifu, uzuri, waljalalu na utukufu yote lillahi wahda, ni vya Mungu peke yake. Mwanaelewa? Lakini ima ujudu kamali fihi, ima kupatikana ukamilifu wa mapenzi ya kumpenda Mungu, au husulu, au kupatikana nawali minhu, kupatikana hayo mapenzi kutoka kwa Mungu, sawa. Fa in kunta mimman, basi endapo itakuwa wewe ni katika ambao yuhibbu, anapenda, liajili lkamal, kwa ajili ya huo ukamilifu, basi falkamalu waljamal, ukamilifu na utukufu, waljalalu, kwa maana utukufu, lillahi, vyote ni vya Mungu, si vyako wada wala kwa peke yake. La sharika lahu fi shay'in, hana mshirika Mwenyezi Mungu fi shay'in, katika chochote, min dhali, katika hayo. Mungu ndio mkamilifu, Mungu ndio mtukufu. Mwanaelewa? Lakini sote tuliobakia wanadamu, viumbe wote tu wapungufu na wala si watukufu. Wamalaluhu ala safahati baadhi almajudat, na yule ambaye yaluhu, umeelewa ataashiria. Wama, na yule ambaye yaluhu ataashiria, ala safahati baadhi almawjudati, sawa, juu ya pande safahati, juu ya pande ya baadhi ya venye kupatikana. Wamana, yule ambaye, maana ametaja hapo kwa sababu ili viingie paka visivyokuwa na akili, manaelewa. Wama yaluhu, na vile ambavyo au wale ambao yaluhu wanaashiria, umeelewa vizuri, au uashiria hivyo, ala safahati baadhi almawjudati, juu ya pande ya baadhi ya vyenye kupatikana, maana kamali, uashiria maana ya ukamilifu, labda ile gari imekamilika nzuri na kila sifa, rangi nzuri, bodi nzuri. Wayabdu alaiha, na udhihiri kwenye vitu hivyo, min raunaki jamali, miongoni mwa utamu au ladha ya utukufu. Fahuwa almukammilu, ni Mungu ndio mwenye kuvikamilisha, walmujammilu, na ndio mwenye kuvipamba laha, vikawa ni vizuri, subhanahu wa ta'ala. Mwanaelewa? Lakini wama yaluhu, na yale ambayo huashiria hutokezea, ala safahati baadhi almawjudat, juu ya pande ya baadhi ya venye kupatikana. Kwa mwana mtu yule kakamilika, mpe kila sifa huyo mtu mwenyewe, mzuri, mweupe, sikafanyaje, si nini, ana kila alivyo, umeelewa vizuri, ukamkamilisha mimani kamali, katika maana, miongoni mwa maana ya ukamilifu, kwamba hana alichopungua yule. Wayabdu alaiha, na kukadhiri kwake yeye, min raunaki jamali, uladha au utamu wa uzuri. Fahuwa, jua almukammil, mwenye kukamilisha hilo, walmujammilu laha, na kuvipamba hivyo au kumpamba huyo mwana hivyo, ni subhana, ni mwenye Mungu. Bal huwa almujidu la, pia Mungu ndo aliyemuumba huyo mzuri hivyo, huyo mke mzuri hivyo, huyo si hiyo nyumba nzuri hivyo, hiyo gari nzuri, ni Mungu. Walmughtarim, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukizusha, ndio aliyomzusha huyo, ndio aliyozusha hicho, si kitu chengine. Walaula annahu anama alaiha bil ijad lakanat mafqudatun ma'duma. Walaula, na lau ye Mwenyezi Mungu ana kwamba alivyo, anama alaihi, lau Mwenyezi Mungu la annahu, kwamba hakufanya yeye Mwenyezi Mungu ana amala kukineemesha kitu hicho, bil ijadi, kwa kukipatisha, lakanat mafqudatun ma'duma, kingelikuwa chenye kukosekana wala hakipo. Mwanaelewa? Lakini walaula, lau Mungu hakufanya, annahu, kwamba Mwenyezi Mungu lau ana ama alaiha, la ana ama alaiha, hakukineemesha hakukileta, bil ijadi, kwa kupatikana, kwa kukiumba, lakanat mafkuda tu, ingekuwa huyo mke mzuri hivyo, huyo mbuzi mzuri hivyo, sijui kitu gani kizuri, ingekuwa mafkuda, chenye kukosekana, hakipo, maaduma. Mwanaelewa vizuri, chenye kutoweka au chenye kukosekana. Walaula ma afadha min sun'ihi, lau sikububujiza Mwenyezi Mungu min sun'ihi, kutokana na kufanya kwake na kutenda kwake, lakanat kabihatun mashuma, maneno au mashuma, ingelikuwa ni kibaya chenye kutiwa kwenye ukorofi. Lakanat, ingelikuwa kabihatun, kibaya, mashuma, chenye kutiwa ukorofi. Wa in kunta, naendapo wewe, miman, itakuwa ni katika ambao yuhibu, anapenda, liajili nawali, kwa ajili ya vipawa, falaisa tara ihsanan wala tushahida imtinana. Mwanaelewa? Ye, narudia, wa in kunta, na itakapokuwa wewe, miman, ni miongoni mwa wale ambao yuhibu, wanapenda, wanampenda Mungu, wapenda hivyo, kila wapenda kupenda kote, kumpenda Mungu, kupenda dini, lakini liajili nawali, kwa ajili ya kupata vipawa. Falasta tara, hautakuwa wewe tara unaona ihsanan, kutenda wema, wala tushahid, wala hautoshuhudia imtinanan, kusumbulia.
Wala tushahid, wala utoshuhudia imtinanan, kwa kusumbulia. Wala tara, wala hautaona ikiraman, kutukuza. Wala tabasura, wala tabsir, wala hautaona inaaman, kuneemeshwa, alaika, ulikoneemeshwa wewe. Mwanaelewa? Lakini wa in kunta, na endapo utakuwa wewe, mimman, ni miongoni mwa ambao tuhibu, unapenda, liajili nawal, kwa ajili ya vipawa, upate pesa, upate magari. Falasta tara, wewe hautaona hata siku moja ihsanan, kutenda wema hautakuona. Wala tushahid, wala hautashuhudia imtinanan, kusumbulia ulikosimbuliwa na Mungu. Umeelewa vizuri? Wengine tafsiri kuneemeka, hii kusimbuliwa ndo nzuri. Wala tara, wala hautaona ikirama, kukirimiwa ulikokirimiwa na Mungu, nena kwa nzuri. Wala tabsir, wala hautaona inaaman, kuneemeshwa alaika, ulikoneemeshwa. Wala ala sairi lkhalqi, wala kuwabakia viumbe wengine pia utaona walichofanywa na Mwenyezi Mungu. Utajiona wewe mwenyewe wala hautaona wenzio. Sawa. Wallahu ta'ala huwa almutafadhilu, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufadhilisha, bijamii dhalika, mwenye kufadhilisha yote tunayataja, bimahdhil wujudi wal bimahdhil jud wal karami, kwa utakatifu wa utukufu, wal karami, na ukarimu. Bimahdhil jud, kwa utakatifu wa ukarimu, wal karami, kwa maana moja zote. Asema wallahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, huwal mutafadhilu, ndiye mwenye kufadhilisha, ndiye mwenye kufanya bora, bijamii dhalika, kuyafanya yote hayo kuwa ni mabora viumbe kina nani, bimahdhil judi wal karam, kwa utakatifu wa ukarimu wake Mungu. Sawa. Fakam min khairin kad asidahu ilaika wa kam min ni'matin kad an'ama biha alaika. Fakam min khairi, ni khairi ngapi, kad asidahu ilaika, amezitoa bure kukupa wewe. Fakam min khairi, ni khairi ngapi, kad asidahu ilaika, amezitoa bure Mwenyezi Mungu kukupa wewe. Wa kam min ni'matin, na neema ngapi, kad an'ama biha alaika, amezineemesha kwazo neema hizo, alaika, kukuneemesha wewe. Wa huwa sayyiduka wa maulaka, na yeye ni bwana wako na ni mola wako ni mpenzi wako. Alladhi khalaqaka wa hadaka, ambaye amekuumba na akakuongoza. Fahuwa sayyiduka, yeye ni bwana wako, wa maulaka, na ni mola wako, ni mpenzi wako. Alladhi, ambaye khalakaka, amekuumba, wahadaka, na akakuongoza. Walladhi lahu mamatuka wa mahayaka, na yeye ndio ambaye lahu, ana yeye, mamatuka, kukuua wewe, wa mahayaka, na kukuhui wewe. Walladhi an'amaka wa at'amaka wasakaka, na ndio Mwenyezi Mungu ambaye at'amaka, amekulisha wewe muogo na changu kakulisha yeye, wasakaka, akakunywisha juisi ya ukwaju ukashukuru, wakafaka, na akakutosha na kila shari, warabaka, akakulea, wa askanaka, na akakutuliza kwenye nyumba nzuri yenye IC yenye kila kitu, wa awaka, na akakukusanya akakupeleka kitandani, kitanda kizuri, ukalala ukajifunika shuka. Ni Mungu, sio mtu mwingine wote. Ye? Narudia, asema fakam min khairin, ni khairi ngapi, kada asdahu ilaika, amezitoa bure kukupa wewe. Wa kam min ni'mati, na neema ngapi, kada anama biha, amekuneemesha kwazo, alaika, kukuneemesha wewe. Fahuwa sayyiduka wa maulaka, basi yeye Mungu ndio bwana wako na ndio mpenzi wako, ndio mnusura wako. Alladhi khalakaka, ambaye amekuumba, wahadaka, na akakuongoza. Waladhi, na Mwenyezi Mungu ndio ambaye lahu mamatuka, kuna kwake yeye kufa kwako, kuna Mungu kufa kwako, akitaka sasa hivi ni chafya tu umekufa. Wa mahayaka, na ni kwa yeye Mwenyezi Mungu uhai wako pia. Madamu kataka uwe hai utakuwa hai. Tunguri za dunia nzima zikusanyike zikutake wewe, hazitaweza, Mungu hajataka. Waladhi, na Mwenyezi Mungu ndio atuamaka, amekulisha hicho ulichokula, hiyo biriani uliyokula ni Mungu. Wasakaka, na Mwenyezi Mungu ndio amekunyisha juisi ya milkisheki. Wakafaka, na akakukinga akakutosha na shari ya waja na shari ya viumbe vingine. Warabaka, na akakulea. Wa askanaka, na akakuweka ukaishi kwenye nyumba nzuri, nyumba ya salama, nyumba ya amani. Wa awaka, na akakukusanya yeye Mwenyezi Mungu.
Wa awaka, akakukusanya. Kukusanya kuna maana chungu zima, kukusanya kwenda kulala, kukusanya kukaa pia, kukusanya kawa una upendo wake, uko na karibu naye, fikuru billah, yote sawa ha? Yaral kabiha minka, Mwenyezi Mungu anaona mabaya minka yanayotokana na wewe, lakini fayasturuhu, Mungu anastiri. Yaral kabiha minka, Mwenyezi Mungu anaona mabaya yanayotokana na wewe, fayasturuhu, Mungu kwa huruma yake anastiri. Watastaghfiruhu minhu, na watastaghfiruhu minhu, na wewe wamtaka msamaha, fayaghfiru, Mungu akusamehe. Watastaghfiruhu, wewe wamtaka msamaha Mwenyezi Mungu minhu, kutokana na hayo mabaya, fayaghfiruhu, Mungu anayasamehe. Wayara jamila minka, na Mungu anaona mazuri yanayotokana na wewe, sawa. Fayukathiruhu, Mungu anayakithirisha, wayudhihiruhu, na anadhihirisha, sawa. Watutihi, sawa, bitaufikihi wa maunatihi, watutihi, watutiuhu, ndio watutiuhu, wewe unamtii bitaufikihi, kwa kukuafikisha yeye mwenye Mungu. Sisi hatutui ila bitaufikillah, hatutendi kheri ila bitaufikillah, hatukukaa hapa ila ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, si kwa uweza wetu, si kwa uwerevu wetu, sawa. Watutiuhu, na wewe unamtii Mwenyezi Mungu bitaufikihi wa maunatihi, kwa taufiki yake Mungu na msaada wake Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu fayunawihu, ayo mambo anayakuza, anayanyanyua, anayatukuza. Yeye wamtii kwa taufiki wake, lakini bado hii kusoma kwako, kufuatilia kwako darasa, kukaa kwako darasani, Mwenyezi Mungu anakunyanyua, anakutukuza. Bismika, pamoja na jina lako, fil ghuyub, katika ghaibu zake hizo ambazo ajua mwenyewe huko. Mwanaelewa? Lakini fayunawihu, Mwenyezi Mungu anayatukuza, anayakuza, bismika, pamoja na jina lako, fil ghuyub, katika ghaibu. Mwanaelewa? Lakini wayakidhifu, na anatupa melodhuri, wayakidhifu, anatupa taadhimuka wa hubbuka fil kulubi, kuadhimishwa kwako wewe, wa hubbuka, na kupendwa kwako wewe, fil kulubi, katika nyoyo za waja. Si mwanaelewa? Lakini narudia asema watutiuhu, na wewe unamtii Mwenyezi Mungu bitaufikihi, kwa kuwafikisha kwake yeye Mungu, si kwa werevu wako, wa maunatihi, na msaada wake yeye Mungu. Fayunawihu, lakini Mwenyezi Mungu fayunawihu, hayo mambo anayakuza, anayanyanyulia juu, bismika, pamoja na jina lako, fil ghuyub, katika ghaibu huko kwake yeye mwenye Mungu. Pia wayakidhifu, anatupa Mwenyezi Mungu taadhimuka, anakutupa kutukuza kwako, wahubuka, na kupendwa kwako, fil kulubi, katika moyo, anatupa katika nyoyo za watu, watu wanakupenda, watu wanakuadhimisha. Mwanaelewa? Lakini pia wataasihi, na wewe unamwasi Mwenyezi Mungu binimatihi, kwa neema zake alizokupa, lakini fala yamnauhu, hazizuilii Mwenyezi Mungu, zaendelea kutirizika tu neema hii. Juzi ulimuuzi, kesho akupa hela ya Costa, nunua Costa. Juzi ulimuudhi, akupa hela ya Semitela. Sasa ulimuudhi, akupa sijui kitu gani, mwenye ona kanisahau bwana mkubwa huyu. Visa vyote hivi, mirungi nlayo hii, bia nywazo hivi, wakembadilisha wahaa bado anipa tu. Unaona huyu mzee kasahau. Haya inshallah. Wataasihi, na wewe unamwasi Mwenyezi Mungu ya binadamu, binimati, pamoja na neema zako alizokuneemesha, neema zake alizokuneemesha, lakini fala yamnauhu, Mungu azizuiliwi. Fala yamnauhu, akumzuilie Mwenyezi Mungu wujudul isyani, kupatikana kwako kuasia, hakumzuilia an ifadhatil ihsani, kububujisha nini neema, kububujisha wewe. Fala yamnauhu, akumzuilie Mwenyezi Mungu wujudul isyan, kupatikana kuasi kuna kutokana na mwanadamu, hakumzuilini anini fadhatil ihsani, kububujiza neema. Fakaifa yambaghi laka, vipi inatakikana kwako wewe antuhiba, kupenda ghaira rahimi, asokuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, hadha huyu Mwanaelewa? Lakini fakaifa yambaghi laka, vipi inatakikana kwako wewe mwanadamu antuhiba, ukapenda ghaira rahimi, asokuwa Mungu mwenye huruma, hadha huyu, ila lahul karim, ila asipokuwa yeye mkarimu tu. Am kaifa yuhsinu minka antasiya hadha rabbu rahim, au kaifa yuhsin, au vipi kuna kuwa vizuri, yahsunu, Au kaifa yahsunu minka, au vipi kuna kuwa vizuri kwako wewe, antasi ya hadha rabbal karim, kumwasi bwana huyu arrahim mwingi wa huruma. Am kaifa yahsunu, au vipi kuna kuwa vizuri minka, kutokana kwa mwanadamu, antasia, kumwasi hadha rabbal karim, bwana huyu rahimu mwenye mwingi wa huruma. Mwanaelewa? Lakini nataka tufike mpaka alaika hapo eh? Wala mjua anna asla almahabba, asili ya mahaba almaarifa ni kujua. Wala mjua anna asla almahabbati, asili ya mapenzi almaarifa ni kujua. Hata huyo mke tuache Mungu, huyo mke utampendaje kama umjui? Huwezi, shati umuone kachongeka, kanyoka, kapinda pinda, kafanyaje, utatafuta sababu yako mwenyewe ya kichaa kichaa, utaitia ndo sababu mbona vidole vyake vimenyoka ndio maana nampenda. Kichaa, mbona upendi mjoro pia umenyoka? Wala mjua anna asla almahabbati, asili ya mapenzi almaarifa ni kujua. Wathamaratuha, na matunda ya kujua ya mapenzi almushahada ni kuona. Wa adna darajatiha, na daraja yake ya chini kabisa katika mapenzi, an yakuna hubbullah, ni kuwa mapenzi ya Mungu, walghalibu, mapenzi hayo ndio yaliyoshinda, ala kalbika, juu ya moyo wako, hupendi chochote zaidi ya Mungu. Hapo ndio ukweli. Wa adna darajatiha, daraja ya chini ya kumpenda Mungu, an yakuna hubbullah, ni kuwa hayo mapenzi ya Mungu, walghalibu, ndio yaliyoshinda, ala kalbika, moyoni kwako. Tuko hivyo kweli? Wa mahikul sidiki, umeelewa? Na kitu cha kusadikisha, sawa. Wa mahikus sidiki, na kitu cha kusadikisha, fi dhalika, katika hilo, ala tujiba ahabba alkhalqi ilaika, ala tujiba ni kutomjibu, ahabba alkhalqi ilaika, yule kiumbe anayependeza mno kwako usimuitikie, usimjibu, idha daaka, wakati akikuita, ila ma yakunu sukhtullahi fi filihi, kwenye lile ambalo katika kulitenda kuna kumchukiza Mungu. Waweza hivyo? Alama, kitu cha kusadikisha kwamba kweli wewe wampenda Mungu. Umeelewa vizuri eh? Mwanaelewa? Lakini ala tujiba ahabba alkhalqi ilaika, ni kutomjibu, ni kutomuitikia, ni kutomuunga yule kiumbe unayempenda mno kwako wewe. Idha daaka, pindi akikuita, ila ma, kwenye lile ambalo yakunu sukhutullah, itakuwa chuki ya Mwenyezi Mungu, fi filihi, katika kukitenda itapatikana chuki ya Mwenyezi Mungu. Yakunu, itapatikana sukhutullah, chuki ya Mungu, fi filihi, endapo utalitenda hilo. Angalia ni wangapi leo, ni wangapi uitwe na huyo dada, hiyo simu yake utaweza kweli ukae darasani hapo? Huyo dada akachonga sauti ikachongeka sawa sawa, imenyooka kama waya wa umeme vile, waitwa hapo Msambweni, utakaa hapa darasani? Subhanallah, ya Rabbi tuafidhu umati Muhammad, tunusuru umati Muhammad. Hiyo ndio hatari, mapenzi ya Mungu ni hayo. Kalmaasi, kama vile maasia, au fi tarkihi, au akakuita akuambia acha kitu fulani, fi tarki, katika ukiacha hicho kitu, katuaati, kama vile twa hamna kwenda maulidini bwana, bebi enda maulidini ya nini? Bebi mimi vaneti dress, bebi hii mimi niko hapa kwa ajili yako, bebi enda maulidini. Kanzu avuliwa ile yatundikwa kanzu pale, mama mtume aswaliwa kule, bebi kashasema. Licha hiyo ni suna, aweza katazwa kwenda msikitini pia asende, usisome Qur'ani pia ukaacha. Au fi tarkihi, au katika kuacha katika toa, katuati kama vile toa, au ala darajatiha, wa ala darajatiha, ndio wa ala darajatiha, na daraja ya juu ya kumpenda Mungu, ala yasira, ni kutosiri, ni kutokuwa, fi kalbika, ni kutokuwa hubu ghairillah, kutopatikana, kutokuwepo hubu mapenzi ghairillah, yasokuwa Mungu, albata, kwa kutinda. Wa hadha azizun, na hili ni gumu lenye kushindikana. Wadawamuhu aazu minhu, na kulidumisha ni kugumu kuliko hilo. Wa inda dawamihi tamanhalu albashariya bilkulliya. Maanaelewa lakini asema wa hadha aziz, ili la kumpenda Mwenyezi Mungu. Asema wa ala darajati, anarudia na daraja ya juu ya kumpenda Mungu, wa ala darajatiha, na daraja ya juu ya kumpenda Mungu, ala yasira, ni kutokuwepo, ni kutopatikana, fi kalbika hubun, mapenzi ya aina yote, ghairi la sio kwa Mungu albata, kwa kutinda, hupendi chochote. Ndio kuna mtu mwenyewe ana kanzu zake tatu mbili tu, hana habari yoyote, niye ni Mungu tu. Wa hadha azizun, ili lenye kushindikana.
Wadawamuhu, na kulidumisha, aazu minhu, waweza ukaweza mwezi mmoja, mwezi wa pili ukashindwa. Wadawamu, na kulidumisha, aazu minhu, ndo kwenye kushindikana zaidi. Wa inda dawamihi, na zamani ya kulidimisha, tamana hadhul bashariyati kulliya, unafutika ule utu wote, wafutika ubinadamu wote, ya wasiye wewe siye kabisa. Talumahallu albashariyatu bilkulliya, unafutika unaondoka ule utu wote. Wa anhu, na kutokana na hilo, yanshaul ishraq, inatokea sasa il istighraq, yanshaul istighraq billah, kunatokea sasa kumalizikana na Mungu, kumalizikana na Mungu. Wewe ni wewe, wewe ni wewe na Mungu tu, hufikiri kula, hufikiri kuoa, hufikiri siku chochote, wewe ni wewe na Mungu tu basi. Tena alistighraq billahi, umemalizikana na Mungu. Na ndivyo alivyokuwa mabwana wakubwa. Alladhi, ambako la yabka mahu shuuru bilwujudi, hakubaki pamoja naye shuuru bilwujudi, kutambua venye kupatikana wote, hatambui chochote. Yeye mwenyewe hajijui mimi ni mume, ni mke, ni mtu gani, pia hajijui, hana habari. Sio kukutambua wewe, yeye mwenyewe hajijui, yeye ni yeye na Mungu tu. Wa ahlihi, na hali zake pia hawajui, bihalin, kwa hali yoyote. Mabwana wakubwa walifikia hivyo. Asemekana Saidina Umar, Habibu Umar melo mzuri, Ibn Sumait alikuja kufungua hapa kwenye kuweka ni kuasisi ilmu hapa Shamsia. Asemekana bwana mkubwa huyo alikuwa wamemzunguka udawawini, makatibu wake wanaoandika andika mambo yake. Wewe ukifika pale, Alhabibu amekuja bwana, ombe Mungu mambo magumu sio nini, akuangalia tu atakachokisema, kama akasema ni Fatiha, halafu wewe basi hana habari. Uwezo akamwita mzee ni tahira, umzee ni jehuri, umzee ni kiburi. Kumbe mwenzako si kama ulivyo wewe. Yeye amekwisha, ana istighraq billah, amemalizikana na Mungu, yeye ni yeye na Mungu tu kila alipo. Wewe mwenzangu na unaingia vijora vya wake zako hujavitimiza, mara madeni haya, mara balaa. Mungu atusafishe, Mungu atengeneze nyoyo zetu kwa uweza wake na baraka kuwataja watu hawa. Kwa hiyo anakuwa yeye wa anhu, kutokana na hilo meelewa vizuri la kudumisha hali hiyo, meelewa, kuna yansha ul istighraq, kuna zuka, kuna zalika al istighraqu billah, kumalizikana na Mungu. Alladhi, kumalizikana na Mungu ambako la yabuka mahu, hakutabakia pamoja na kiumbe huyo shuuru bilwujudi, kutambua tena bilwujudi, kila chenye kupatikana, wala hajui hapa ni ulimwengu, hii ni Tanga, hajui chochote, mtasema nyinyi. Wa ahlihi, na pia watu wa ulimwengu, pia watu wa hivyo viumbe vinaopatikana pia bihali, havijui kwa hali yoyote, hana habari yoyote maskini ya Mungu. Wala mjua anna mahabbata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasaira anbiyaihi, na kuwapenda baki ya mitume wake, wa malaikati, na malaika zake, wa ibadihi, na mitume wake, wa ibadihi swalihin, na waja wake wema. Wa alam jua anna mahabbata rasulillah, kwa mapenzi ya kumpenda mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, sawa, wasairi anbiyaihi, ndio kwenye rasuli tuunganisha hapo na baki ya mitume wake, wa malaikati, na malaika zake, wa ibadihi swalihin, na waja wake wema. Wa maana yale ambayo sawa yuinu, yanasaidia ala taatihi, na kuyapenda mambo yale ambayo yuinu, yanasaidia ala taatihi. Kullu dhalika, yote haya kumpenda Mungu, kupenda yale ambayo yanasaidia kumtii Mungu, kupenda ilmu, kuwapenda wenye ilmu, sawa, yote mimmahabbatihi, ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda mitume, kuwapenda mawali, kupenda yale ambayo yanasaidia katika kumtii Mungu, yote ni mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, na ndio mahabbatullah. Wakale salam, ahibullaha, mpendeni Mwenyezi Mungu, lima, kwa yale ambayo yaghadhukum bihi, anawalisheni nyie, yaghadhukum bihi, anawalisheni nyie, min ni'amihi, miongoni mwa neema zake. Wahibuni, na nipendeni mimi mtume, bihubillah, pamoja na kumpenda Mwenyezi Mungu. Wahibu ahla baiti bihubi, na wapendeni watu wa nyumbani kwangu, bihubi, kwa kunipenda mimi. Sasa angalia, sijui yani kwa waja maradhi gani maneno yako waziwazi kiasi hiki, alafu ambwa mtu ana chuki na swahaba, yeye atarajia tena peponi? Hata sielewi. Ndo atarajia ampenda mtume hivyo ambiwa. Haya jamani, maneno haya tokapi haya Rabbi? La ilaha illa Allah. Wa hadithu kudsi, hadithi kudsi anillahi, iliyopokewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Hadithi kudsi, maneno ya Mungu wasemaje? Wajabati mahabbati, yamepasa ni wajibu mapenzi yangu, lilmutahabina fiya, kwa wale wenye kunipenda mimi, walmutajalisina fiya, na wale wanaokaa kwa ajili yangu mimi, kama nyinyi mlivyozunguka hapo, walmutazawirina fiya, na wenye kunizuru, wenye kunitembelea, walmutabadhilina fiya, na wenye kujitolea kwa ajili yangu mimi. Wajabati mahabbati, Mwenyezi Mungu yamepasa mapenzi yangu, lazima niwapende. Almutahabina fia, wale wanaopendana kwa ajili yangu mimi, wanaopenda mambo kwa ajili yangu mimi. Wewe wapenda maulidi si kwa lolote, kwa kumpenda Mungu na mtume. Walmutajalisina, na wale wanaokaa fia kwa ajili yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maulidi mkikaa mwafanyaje? Mwaimba baikoko? Mwala nini pale? Mwala mirungi? Sasa nini sasa? Walmutazawirina fia, na wenye kunizuru. Eti jitu lenda paka hija Makatul Mukarrama, lafika pale Madina, limelala hoteli, halendi kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamzuruje Mungu we bila kumwacha mtume? Maskini ya Mungu. Haya, walmutabadhilin, na wenye kujitolea fia kwangu mimi. Wajitolea kwa Mungu, wajitolea nini? Au utajenga nini? Msikiti ndio umejitolea kwa Mungu. Walilmahabati swadika alamatun, yana mapenzi ya kweli alama. Ajaluha wa alaha, tukufu ya mapenzi hayo, wa alaha, na makubwa ya mapenzi hayo, kamalul mutabati, ni ukamilifu wa kumfuata lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi akwalihi wa afwalihi wa akhlaqihi. Nini jamani, maneno sasa. Huyo Mungu hautampenda, haujajitolea kwa ajili ya Mungu ila umwambatanishe na mtume. Kila anaposema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, kila alipo Mungu ni yeye na mtume wake. Sasa yawaje umpende mtume kisha alafu mke wa mtume nkafiri? Itakuwaje mambo? Eti mtu wampenda mtume kisha mke wa mtume nkafiri. Lakini yeye leo hivi ana mpango wa kuchagua mawaziri, kuchagua wabunge, kumchagua rais, na mkewe akubali ni mke wa rais. Kakwambia nani? Hili ni jepesi, ile ndio ngumu. Alokuambia Mungu na mtume ni wenye gumu, hulijui mpaka ufundishwe, lakini unaliona kwenye TV jepesi laini limekaa, na akwambia mwanadamu mwenzako tu. Alhamdulillah rabbi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, mwanaelewa. Lakini walilmahabati swadika, yana mapenzi ya kweli, alamatun, alama nyingi tu, ajaluha wa ala, tukufu ya alama hizo, wa alaha, na kubwa ya alama hizo, kamalul mutabat lirasuli, ni ukamilifu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi akwalihi wa afalihi wa akhlaqihi, katika maneno yake, matendo yake na tabia zake. Si umejisahau sisi maskini ya Mungu, hakuna wa kuigwa ila Mtume Muhammad. Bado watu wanapiga vita maulidi, mwatakiwe kwa kila nyumba isome maulidi, kila chumba kisome maulidi. Kama mtu kweli anamfikiria mtume, nini katuletea, nini katusaidia, nini katuelekeza? Qala Allahu, asema Mwenyezi Mungu, yuko wapi? Qala Allahu Taala, kul in kuntum tuhibuna Allah, semeni, seme Muhammad.